Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, tumeweza kushuhudia baada tu ya Zari the Boss Lady pamoja na msanii Diamond Platnumz kupatana au kuweka mambo yao sawa. Ebana, kila kitu kimekuwa kizuri kwa upande wao, lakini pia tumeweza kuona msanii Diamond ni kama vile uvumilivu ulimshinda na kuamua bana, ebana yaweze kuisha na huyu mzazi mwenzangu, kwa sababu ukiangalia yeye Zari the Boss Lady alikuwa anapata kila kitu, ana pesa, ana enjoy, ana nyumba nzuri, lakini pia anapata upendo wa wale watoto wote wawili, Tiffah na Nillan na watoto wake wengine wa marehemu Ivan. Lakini Diamond kitu ambacho alikuwa anakikosa ni furaha ya watoto wake. Mara nyingi sana tulikuwa tumeshazoea kumuona Diamond basi akiwa na watoto wake wawili Tiffah na Nillan, akiwa anajivunia nao, akiwa anaenjoy nao, akiwa anafanya nao mambo tofauti tofauti. Ni swala ambalo lilikuwa linampa furaha sana. Lakini baada ya kugombana na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, hicho kitu alikuwa anakikosa. Alikuwa anakosa kuwa karibu na watoto wake. Lakini pia unaweza kuona Zari alizifungia simu za watoto wake, yani zilikuwa haziwezi kumpigia baba yao, wala baba yao hawezi kuwapigia hawa watoto wawili mpaka basi amtafute Zari the Boss Lady. Sasa Diamond akawa ameweka kiburi kwamba hawezi kumtafuta Zari, amemchunia, amepotezea. Na Zari katika moja ya interview yake yeye alizungumza binafsi kwamba Diamond amemkosea, kwa nini aanze kudai vipimo vya DNA, watoto wamekwisha kuwa wakubwa kama hivi. Na kwa sasa hivi yeye kama Zari amekataa moja kwa moja kwamba hawezi. Sasa Diamond uvumilivu ukamshinda, akaamua kupotezea, akaamua kuanza kumuomba msamaha Zari. Bana Zari nisamehe na namna gani vipi, aliandika ujumbe katika page ya Instagram, baadaye akaufuta. Sasa tunaweza kuona furaha imerudi katika familia ya msanii Diamond Platnumz. Hapa nazungumzia Mama Dangote, Esma Platnumz, Ricardo Momo na wanafamilia wengine wakina Taia, wanafamilia wengi sana wameweza kufurahishwa na hii taarifa baada tu ya kuona Tiffah na Nillan hivi karibuni watakuja Tanzania. Bana we, Mama Dangote ameweza kuzungumza na wajukuu zake wawili Tiffah na Nillan katika video call. Sasa Tiffah akawa anamwambia bibi, bana nikija hapo Tanzania ni kitu gani ambacho utaniandalia? Bana bibi yake akawa anamwahidi kwamba nitakufanyia sherehe kubwa sana. Esma Platnumz na yeye akamwambia mimi basi kama shangazi yako nitawafanyia sherehe ya maana sana na bibi yenu hapa Mama Dangote, kwa sababu tumewakumbuka, tumewamisi, lakini pia ni kipindi kirefu sana hamjaja kutusalimia na namna gani vipi. Wakawa wanazungumza kama familia. Sasa tukasema wow, familia ya Diamond kwa sasa hivi imekamilika. Sasa unaweza kuona kuna kitu cha tofauti sana hapa kwa Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Hawa watu wawili ni watu ambao ni marafiki sana, ni mtu na mama yake, lakini pia ni watu ambao wana umuhimu mkubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Mara nyingi sana wakifanya vitu au wakimwambia Diamond kitu fulani tunataka tufanye, Diamond lazima tu atakubali kwa sababu ni mama yake pamoja na dada yake, lakini pia ni watu ambao wana umuhimu sana katika maisha yake binafsi yeye kama msanii Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza hivyo. Sasa ukiangalia Mama Dangote na Esma wameahidi sherehe kubwa kwa ajili tu ya kuwakaribisha hao watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini ukiangalia kwa upande wa hawa watoto wengine ambao Diamond amezaa na wanawake wengine, kwa mfano ukimwangalia huyu Tanasha Donna ambaye ni Naseeb Junior, kwa sasa hivi inaenda takriban mwaka tangu mwaka jana mwezi wa 12 Diamond agombane na Tanasha Donna, mpaka leo hii Diamond hajawasiliana na mtoto wake. Diamond hajaomba msamaha kwa Tanasha, lakini kwa muda mfupi tu amegombana na Zari, baadaye akamwomba msamaha na kwa sasa hivi mambo yako sawa kabisa, na tunaweza kusema moja kwa moja hakuna ugomvi kati ya Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kimemsukuma Diamond basi akamuomba msamaha Zari, lakini asimuombe msamaha Tanasha Donna, kwa sababu ukiangalia hata yule mtoto wa Tanasha Donna ni mtoto wake pia. Labda angeweza kusema naweka sawa kwa wazazi wenzangu wote, kwamba angeweka sawa kwa Zari the Boss Lady, lakini pia angeweka sawa kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna pia amemzalia mtoto wa kiume ambaye ni Naseeb Junior. Lakini yeye msanii Diamond ameona ni sawa kuweka sawa kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Hapo tunaweza kusema moja kwa moja basi msanii Diamond pamoja na wanafamilia wote ni kama vile wamedondosha mapenzi yao au wameegemea mapenzi yao moja kwa moja Kwa hao watoto wa Zari the Boss Lady, Tiffah pamoja na Nillan. Zari the Boss Lady tunaweza kusema amefanya nini au amempatia nini Diamond au ameipatia nini familia ya Diamond mpaka kufikia hatua familia nzima inawapenda watoto wake Tiffah na Nillan, au ndio damu nzito tunaweza kusema. Hata kwa Tanasha Donna, yule mtoto amefanana sana na msanii Diamond Platnumz, ukiangalia sura, ukiangalia kila kitu, lakini pia ukiangalia picha za zamani za msanii Diamond amefanana sana na yule mtoto wa Tanasha Donna, lakini Diamond hajataka kuona umuhimu wa kumwomba msamaha Tanasha Donna, ili mradi tu na yeye apate mapenzi ya yule mtoto au afurahi na yule mtoto, kwa sababu pia ni mtoto wake. Lakini yeye ameamua kutengeneza nazari, na kwa sasa hivi bana Tiffah na Nillan wapo karibuni kuja Tanzania na sherehe kubwa Mama Dangote pamoja na Esma wameweza kuahidi hao watoto. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.